BMG pamoja daima. Hali ya sintofahamu imeibuka katika chuo binafsi cha St. Christina kilichopo kata Kunzugu, wilaya Bunda, mkoani Mara, baada ya wanafunzi wa kike kumlalamikia mkurugenzi wa chuo hicho kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji wa kingono. Baadhi ya wanafunzi wanasema mkurugenzi huyo amekuwa akiwataka kimapenzi na wanapogoma huwatishia kuwa atawaharibia vyeti vyao, hatua ambayo wanasema imekuwa ikiathiri masomo yao.
Ile tunataka kutoka, nataka nifungue mlango, kama nivuta, kama nichania nguo za ndani. Ile kunichania, nikamwambia teacher niachie, akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia teacher niachie. Ndio amenishika hapa, amenikaba, nikanifanye, nikamibadilisha kushika ile nini ule mlango, nikawa nimefungua nikatoka nje, nikamwacha mle ndani.
Yaani anatuambia tukimkataa yeye ndo kila kitu hapa, vyeti atatutengenezea vibaya, yeye ndo director, yeye ndo mkuu, yani kila kitu hapa chuoni, shule hii ni yake. Tukikataa anaweza kutupoteza, anatuambia hivyo. Na anatuambia yeye yani ana vigingi katika Bunda hii hawezi kufungwa. Ilikuwa ni ofisini, tumesimama, nilikuwa nimesimama mbele ya meza. Mwalimu aliniambia maneno kama haya, ananipenda sana kwa sababu ananipenda kutokana na heshima na ukarimu nilionao. Mwalimu alianza kunishika baadhi ya sehemu zangu za mwili kama vile kifuani, kwenye matiti, kiunoni.
Viongozi wengine wa chuo hicho wamekiri kupokea malalamiko ya wanafunzi hao, lakini wanashindwa hatua stahiki za kuchukua kutokana na mlalamikiwa kuwa na mamlaka ya juu chuoni hapo.
Yaani ni kitu ambacho nakisikia, lakini nikimuuliza mlengwa kwamba mbona nimesikia 1 2 3, lakini mlengwa anaruka. Kwa hiyo nashindwa kupata ufumbuzi.
Na pia tumesharipoti sehemu husika kupitia ngazi ya polisi, lakini pia mtendaji wa kijiji cha Kunzugu pia taarifa hiyo anayo, lakini pia mpaka Wizara ya Elimu kwa ngazi ya afisa elimu Bunda mji.
Wakati hayo yakiendelea, hofu nyingine iliyopo ni uhalali wa chuo hicho ambacho mazingira yake yanatia shaka ya usalama wa afya za wanafunzi 32 waliopo chuoni hapo.
Tumeenda Bomani, hiki chuo kama kimesajiliwa au hakijasajiliwa. Tumebaini kwamba hiki chuo usajili wake haujakamilika, kina usajili wa muda. Tungependa serikali itusaidie kiweze hiki mkurugenzi aweze ili kurudisha hela za wanafunzi twende kwenye vyuo vingine, wakati hiki chuo hakijakamilishiwa usajili.
Mwambie hawa wanafunzi wasiondoke mpaka tupate haki zetu sisi, maana walimu wanazidi kutunyanyasa na kutunyanyasa zaidi na zaidi. Kwa wanafunzi wa kike, wasichana wa kike wako kwenye hatihati kubwa sana. Wengine wameondoka leo, lakini naomba mwazuie wasiondoke mpaka tupate haki yetu.
Malalamiko ya wanafunzi hao yakamuibua mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini, Yasini Ali, aliyehimiza uchunguzi wa haraka kufanyika kubaini ukweli wa malalamiko hayo ili hatua stahiki zichukuliwe.
Niombe nitoe wito kwa serikali, ya mamlaka za elimu, mamlaka za ulinzi na usalama, hatua za haraka zinatakiwa kuchukuliwa katika taharuki hii. Tumepata taarifa watoto wakiwa kwenye taharuki ya kutaka kuondoka, huku wakizuiliwa, huku wakiwa hawajui hatima sasa ya masomo yao, hatima ya karo zao. Kwa hiyo swala hili lichukuliwe kwa uharaka sana, ili watoto hao walioathirika kisaikolojia na kitaaluma na usalama wao liweze kupatiwa ufumbuzi wa haraka.
Hatima ya wanafunzi wa chuo hicho sasa iko mikononi mwa mamlaka za serikali, ambapo mkuu wa wilaya ya Bunda Mwalimu Lydia Bupilipili amesema uchunguzi kuhusu tuhuma zinazomkabili mkuu huyo wa chuo utakwenda sambamba na ufuatiliaji wa uhalali wa chuo pamoja na sifa za walimu wake, huku akisisitiza wazazi na walezi kuchunguza na kubaini sifa na mazingira ya taasisi za elimu kabla ya kuwapeleka watoto wao.
Mimi nimpongeze tu OCD wa Bunda pamoja na wapelelezi kwa kulifanyia kazi hili swala, wamekuja wamewahoji. Kwa hiyo sasa hivi endeleeni kuwa watulivu, mpinge vitendo vyote vya udhalilishaji na unyanyasaji. Wakati huo serikali tunaendelea kufuatilia hili swala kwa undani zaidi.
Juhudi za kumpata mkurugenzi huyo wa chuo hazikuzaa matunda, huku ikidaiwa kwamba amepigwa marufuku kuonekana katika mazingira ya chuo wakati uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazomkabili ukiendelea.
Inawezekana hapa hata HIV transmission inaweza kuwa kubwa kwa sana, wazunguka wote wapo waliokataa wakaamua ku outbreak kwamba if you want change just move from the cycle. Wameamua kutoka kwenye ule mduara wa kuchezewa chezewa kufanyiwa mambo ambayo sio mazuri. Ndio maana imeripuka wakatuambia mambo kama haya. Mimi imenitia simanzi sana. Kazi ambayo wanafanyishwa hao watoto hapa sio kazi iliyo waleta, lakini vitisho vya kutengenezewa vyeti. Kumbe sasa vyeti tu vinatengenezwa. Ukitengeneza mahusiano na mtu ya kimapenzi, ukitengeneza mahusiano ya kingono na mtu, wewe unatengenezewa cheti. Tunarudi kule kule kwenye diploma disease, tunarudi kule kule kwenye masuala ya kina Indira Gandhi kwamba kupurchase certificates, yani certificate zinanunuliwa na sio ujuzi. Lazima watoto kama wanaletwa hapo wapate ujuzi na maarifa ili wakaweze kutatua changamoto za jamii katika maeneo yao. Lakini kinachofanyika hapa sicho hicho kinachoendelea. Mimi imenisikitisha sana kama mama, kama mzazi, kama mlezi, na acha kwamba kama mtawala naona tufanye uchunguzi kujiridhisha na yote. Tukibaini kuna changamoto zozote zile, tutatoa maelekezo kama serikali ni nini kifanyike na ili watoto hao wapate elimu katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Lakini ninaendelea kusisitiza wazazi, walezi, ndugu zangu wananchi wote, mnapotaka kupeleka mtoto sehemu yoyote ile akapate elimu, nenda kajiridhishe, sio kumtuma tu. Wengine wanaangukia kwenye mazingira ambayo sio sahihi.
Chuo hicho kinatoa mafunzo mbalimbali ikiwemo ualimu wa chekechea, utalii, hoteli, afya, udereva pamoja na cherehani, huku vitendea kazi vikiwa ni kizungumkuti, kwani wanasoma wanasoma kwa nadharia wakiahidiwa kutafutiwa chuo kingine wakati wa mafunzo kwa vitendo. Hii ni BMG Online TV. BMG